Wiki hii tutajifunza vipimo mbalimbali na jinsi ya kujiwekea malengo. Ni muhimu kufahamu ukweli kwamba mipango bila malengo ni kama kupoteza muda. Inawezekana kabisa umewahi kujaribu programu chungu nzima na kujikuta unaishia njiani. Mojawapo ya sababu ya kutokumaliza programu ni kutokujiwekea malengo. Tunataka kupata muonekano tunaopenda pamoja na afya bora, ikimaanisha kwamba tunatakiwa kuwa na malengo. Ni muhimu kuwa na malengo yanayopimika na kutekelezeka. Katika somo hili tutajifunza vipimo rahisi vitakavyotusaidia kupima maendeleo na utekelezaji wa malengo yetu. Kipimo cha kwanza kabisa tunachotakiwa kufanya ni kupima uzito. Licha ya kwamba kwa kupima uzito peke yake tunaweza tusipate ufahamu kamili, uzito ni kipimo cha kwanza na muhimu kabisa tunachotakiwa kufanya. Pima uzito wako mara tu unapoanza programu yeyote na usipime tena mpaka baada ya muda fulani. Hakikisha unatumia mzani au scale inayotoa vipimo sahihi. Katika kupima uzito, zingatia yafuatayo. A. Tumia mzani au skeli unayoiamini kwa maana ya kwamba inatoa vipimo vya uhakika. B. Ikiwezekana, pima wakati wa asubuhi ukiwa hujala chochote na fanya hivyo ukiwa na nguo nyepesi, au ikiwezekana ni vizuri zaidi ukipima bila nguo. Mara nyingi ni vema kuweka mizani bafuni. C. Hakikisha unatumia mzani huo huo kila unapopima uzito. Kwa maana nyingine ni vizuri kuwa na mzani wako mwenyewe. D. Hakikisha unarekodi uzito wako katika notebook. Ni muhimu kuwa na notebook.